Mafua makali ambayo huwa yanajirudia mara kwa mara, yaani haipiti wiki moja bila kuugua mafua. Au kuna wengine ambao changamoto yako inaenda mbali zaidi, unapata wiki 4, wiki 5, wiki 6 mpaka wiki 12. Na zaidi ya hapo, unapotumia dawa mbalimbali za kuweza kupunguza maumivu, changamoto unaona kama imeisha, lakini baadaye tena changamoto inajirudia. Hiyo ni recurrent stage, yani stage ambayo tayari imeshavuka hadi kwenye ile hali ya chronic, yani zako za mwili zimeshashuka sana, lakini pia umeshakuwa umeathirika na hiyo changamoto kwa muda mrefu. Yani hata kama ukipita maeneo ambayo ni yana moshi kidogo, ama ukisikia spray ya mtu, basi wewe unapata mafua makali sana na unachelewa sana kupona. Ni muhimu zaidi kuweza kufika kituo cha afya kwanza kwa daktari ambaye atakufanyia vipimo na kubaini chanzo cha tatizo lako. Ukibaini chanzo cha tatizo lako itakusaidia sana wewe kuweza kupata suluhisho la kile ambacho unakihitaji. Ikiwa unapitia hali hiyo na unatamani kuweza tukusaidie sisi, unaweza kutupigia simu moja kwa moja, lakini pia unaweza ukaenda kituo cha afya ambacho kipo karibu na wewe kuweza kufanya vipimo zaidi na kubaini chanzo cha tatizo lako.